Mara nyingi na siku zote tuseme kwamba degree ya chuo kikuu chochote kile huidhinishwa na Senate, na Senate huidhinisha matokeo ya mitihani ya wanafunzi ambao wanaoifanya ili waweze kupata shahada fulani. Matokeo yale hupelekwa Senate na kuwekwa katika hali ya transcripts ambazo zinaonyesha kama amepata katika somo fulani A, B, C na nini, kulingana na mfumo wa kusahihisha mitihani. Sasa kulitokeza tatizo kidogo kwamba mnamo mwaka 2020 pale chuo kikuu kishiriki cha SAUT kinachojulikana kama the St. Francis University College of Health and Allied Sciences, uongozi wa chuo hicho bila kuifahamisha Senate waliamua kukaa na kuchukua mfumo mwingine wa masahihisho ya mitihani na kutengeneza transcripts nyingine. Na huo mfumo waliochukua kikawaida ni kwamba unaanza pale ulipohakikiwa na kukubalika kwenda mbele, huwa haurudi nyuma. Sasa uongozi huo wa SFUCHES waliamua kutumia huo mfumo na kurudisha nyuma, wakati ambao mfumo ulikuwa ukitumika pale C, grade C ilikuwa ni marks 50. Sasa mfumo uliokuja kutumia ambao ulikuwa haujapitishwa na Senate na hujulikani ukoje, wakachukua mfumo ambao ulikuwa ukimaanisha kwamba marks 50 kwenye hiyo C ni grade B. Sasa wakati huo huo walipopitisha hizo transcript bila kuitaarifu Senate na bila Senate kufahamu kwamba kuna kitu kama hicho, wakawapelekea madaktari 389 wakisema hizo ndizo transcripts zenu za sasa. Na hawa madaktari walikuwa wamehitimu kuanzia mwaka 2017 na nyuma kidogo. Kitaratibu ni kwamba kinapokuja kitu kipya kama kile hakirudi nyuma. Unapokipata unaanza kwa wanafunzi ambao wako pale pale kuendelea mbele. Sasa huu uongozi ulioamua kuwapa hawa madaktari ambao tayari walikuwa na transcripts za mfumo wa 50 kuwa C, wakasema ule mfumo sasa wameondoa, wakapelekea transcripts nyingine. Kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa, Senate ambayo hupitisha masomo yote au mitihani yote haikuhusishwa, kwa hiyo ikafanyika kienyeji tu. Hawa madaktari wakapelekewa transcripts hizi ambazo zilionyesha kwamba wameshinda mitihani yao kwa kiwango fulani, lakini walikuwa na transcripts halali ambazo zilionyesha jinsi walivyoshinda mitihani yao ya wakati ule. Kwa hiyo ni kitu kipya kwao. Sasa kwa kuwa hizi zilikuwa ni transcripts ambazo zina marks za juu, wakaanza kuzitumia hizo. Tulipopata taarifa juu ya hilo, tukasema hapana, Senate haijui hicho, na kwa kuwa hawa vijana tayari walikuwa na transcripts zao za zamani zikionyesha kiwango cha ufaulu wao wakati ule, hawawezi wakapelekewa transcripts nyingine ambazo zikupita kwenye Senate zikisema ufaulu wenu sasa uko hivi, aliyepata C anapata B. Senate ndiyo mwamuzi wa kila kitu. Senate ndiyo inayotoa degree kufuatana na ufaulu wa mwanafunzi ulivyokuwa.
Sasa kukawa na madaktari 389 ambao walipata hii, lakini pia likatuletea kidogo matatizo na TCU, Tanzania Commission for Universities, kwa kuwa wale lazima wahusishwe, wafahamu ni mfumo gani umetumika. Huu ulikuwa ni mfumo batili, kwa kuwa sisi kama Senate tulikuwa tuujui, na hawa wanafunzi tayari walikuwa wameshapata transcripts zao. Itakuwaje leo wapelekewe transcripts nyingine ambazo Senate haizifahamu, hazikupitishwa na Senate, kwenye digrii walizozipata katika mfumo wa mtihani wa aina nyingine ambao ulikuwa halali wakati huo? Kwa hiyo tulipopata taarifa kama ile na TCU pia walipoonyesha kwamba kwa kweli kilifanyika hakikuwa halali, tukaamua kuzirudisha. Tukawaagiza uongozi wa SFUCHAS wazirudishe hizo transcripts ambazo ni batili, ambazo hazikupitishwa na Senate. Lakini vile vile ilibidi hatua zichukuliwe dhidi ya uongozi wa SFUCHAS. Kwa hiyo waliondolewa madarakani, tukaweka uongozi mpya. Na kuanzia mwaka 2021 tumekuwa tukiwaandikia madaktari hawa na uongozi umekwenda kuwatembelea madaktari hawa kuwaomba rudisheni zile transcripts ambazo ni batili, mbaki nazo zingine. Wengi walikataa, kwa kuwa zile walizokuwa nazo ambazo zilikuwa kinyume cha taratibu zilikuwa na marks zao kubwa. Ifahamike kwamba shahada za madaktari huwa hazina first class, second class na nini. Hapana. Wale wanakuwa na shahada ya kawaida, lakini transcripts zao ndizo zinaonyesha marks zao zikoje. Kama alikuwa ni mwanafunzi mzuri, basi utaona hii katika transcript yake. Wanapotaka kwenda kusoma nje mara nyingi au kuendelea masomo yao, wanatumia transcripts zile. Zikiwa ni nzuri, basi anapata nafasi. Kama zikuwa nzuri, anakosa nafasi. Sasa hizi zilivyokuja ziliwapa wengi tumaini kwamba wanaweza kuzitumia zile katika kupata kazi sehemu fulani au kujiendeleza na masomo yao kwa njia moja au nyingine. Lakini ilikuwa ni kinyume na taratibu, kwa kuwa tayari walikuwa na transcript zao za kwanza ambazo zilikuwa ni msingi wa kupata shahada zao za udaktari. Sasa tulipoona hili limekuwa vile, tukaanza kutangaza kwenye magazeti. Kuanzia mwaka 2021 mwezi April tumetangaza tukiomba zirudisheni zile. Kulikuwa na mtizamo tofauti kidogo kwa wao, lakini mpaka Senate sasa ilipofikia uamuzi wa kuwapokonya hizo shahada zao, madaktari 216 walikuwa tayari wamesharudisha zile transcripts batili. Wakabaki madaktari 173 ambao pia wakati Senate inakutana madaktari 11 walikuwa wamesharudisha. Senate ilikutana tarehe 25 mwezi Februari, lakini hata kabla ya Senate kukutana tulikuwa tumeshatoa tangazo tena tukiwaambia zirudisheni. Kwa hiyo ninavyofahamu, baada ya Senate kupitisha uamuzi wake wa kuwapokonya hizo shahada, mpaka hivi sasa kuna madaktari wengine 15 wamerudisha. Kwa hiyo madaktari ambao hawajarudisha zile shahada ni 147, bado wanaendelea kuzirudisha. Na sisi wakizirudisha tunazikubali, na wote wakizirudisha zile transcripts wakabaki na zile ambazo zilikuwa za kwao halali, itabidi tuwe na senate nyingine ya kuweza kurudisha uhalali wa shahada zao. Kama itakuwa ni senate itakayokutana mwezi Mei, tutafanya hivyo, lakini kama wakirudisha mapema, basi kutakuwa na special senate nyingine ya kurudisha uhalali wa hizo shahada walizokuwa nazo. Kwa sasa yule ambaye hajarudisha shahada yake sio halali. Lakini ni vizuri tukaeleza kitu kimoja kwamba Shahada si mali ya mhitimu hata mara moja. Shahada ni mali ya chuo. Ndio sababu chuo kinaweza katoa uamuzi kupitia seneti yake kumpokonya mtu au kumnyang'anya mtu shahada yake. Hii ipo, ni taratibu ambayo pia inaendana na sheria. Kwa hiyo seneti iliyokutana tarehe 25 mwezi Februari, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, iliamua kuwapokonya hawa madaktari 162 ili kama wanaweza kurudisha zile transcripts wazirudishe, na kama hawawezi basi shahada zao zinarudi kwa huyo aliye watunuku. Hiyo ndiyo hali halisi. Kwa mpaka sasa ni madaktari 147 ambao hawajarudisha. Tunategemea kwamba watakuwa wanarudisha. Na sisi tumekuwa kidogo na huruma kwa kuwa tayari hao ni madaktari walipata shahada zao kuanzia kati ya mwaka 2017 mpaka 2019 walipopelekewa hizi transcripts batili, na tumesema kwamba ni haki ya Senate kuwapokonya hizo shahada, zinarudi chuoni. Lakini pia tumeona kwamba basi kwa kuwa tayari kumefanya kazi kama ile, wanaporudisha hizi kwa huruma tu tutarudisha uhalali au tutarudisha uhalali wa kuwa na shahada hizo walizokuwa wamezipata. Kwenye vyuo vingine wangekataa kabisa kwamba basi mmechelewa, Senate iliamua wakati huu na nyinyi hamkuleta wakati huu hamkuwa mmeleta hizo, hatuzirudishi hizi, zinabaki na mwenyewe. Lakini tumeona kwamba hapana, walikuwa watu wamefanya kazi na nini, ingawaje walikuwa jeuri kwamba walikataa, na baada ya kuelezwa waziwazi na matangazo zaidi ya 4 katika magazeti mbalimbali kuanzia mwaka 2021, tungekuwa na uhalali wa aina yoyote ile kuamua kwamba hizi shahada tusiwarudishie, zibaki za kwetu. Lakini tumesema kwamba hapana, wamefanya kazi. Kwa hiyo wanaporudisha zile transcript batili, Senate itakaa na kuwarudishia shahada zao. Kwa kifupi ni hilo.